Bwana Jabir, moja kwa moja nimekutana na wewe hapa. Tunafahamu kile ambacho kinaendelea, mpango wa damu salama, tunafahamu sehemu kama tunasema kuhusiana na Simba kuelekea Simba Day, kutoa sehemu ya jamii na vitu vingine kama hivyo. Kwako wewe, kwanza tuanze, umekwisha kutoa damu?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu nimewahi sana kwa sababu mimi ndio maeneo yangu ya kazi haya. Kwa hiyo walivyoingia tu ile saa 2 kuendelea nikaanza kutoa damu mapema tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimechangia na mimi mpaka unavyoniona hapa nilipo. Ya.
Sawa, hii ni kampeni ambayo tayari inafanyika. Unadhani watu wamehamasika kwa kiasi gani mpaka hivi sasa? Kwa maana kwamba umekuwepo maeneo haya toka wanafika mpaka shughuli inavyoendelea. Kwako unaona watu wamehamasika kwa kiasi gani? Inatosheleza ama kuna nguvu ya ziada ambayo inatakiwa kufanyika?
Kusema la ukweli naweza nikasema inatosheleza kwa asilimia kama 85, kwa sababu toka asubuhi nipo hapa na nimeona jinsi gani watu wakija wanafanyaje, wanaweza kufanya jambo lao na wanaweza kuondoka. Watu wengi sana wamechangia damu vizuri na wamesupport Mo Foundation na huduma ya damu kwa saidia ndugu zetu ambao wana mahitaji ya nini? Ya hii damu salama. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi hili halihitaji nguvu sana. Ndio maana unaona safari hii kuelekea Simba Day hatujaanza kuleta sio Kigoma, sio mtu anacheza kinyago. Yaani tayari ishakuwa ni sehemu ambayo ya maisha yetu wana Simba kwa kuweza kufanya jambo hili kwa kile inapofikia kipindi cha kuelekea Simba Day. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi kwa jinsi muonekano wangu ulivyoona na mazingira nilivyoyaona, basi hii swali kwa asilimia 100 inapofika saa 10 jioni tutakuwa tumevuka ile asilimia 100, tunaweza tukaenda hadi asilimia 100 na kitu, asilimia 200 kwa jinsi watu walivyoitika na jinsi wana Simba tunavyohamasiana, kwa sababu kila anayepita tunakamatana, ni mwanasema mwenzetu tunamuelekeza aidha kwa mdomo au kwa tangazo la wahudumu ambao wapo hapa. Na kikubwa zaidi ni jinsi gani wahudumu wanapokea hawa wapita njia, kwa sababu mpita mwenyewe ana changamoto, anakuja anataka hivi, mwingine kalewa kidogo, lakini wahudumu wao wanawapokea na wanaelewesha, anaelewa na anatoa damu. Kwa hiyo kwa asilimia 85 mimi nasema mpaka saa hizi kwa mchana huu tumefanikiwa kwenye jambo hilo la kutoa damu kwa kuwapa ndugu zetu ambao wana mahitaji ya damu katika baadhi ya hospitali zetu na baadhi ya mahitaji mengine ambayo yanahusu damu.
Sawa, utofauti pengine wa msimu huu umekuwa ni upi? Maana si mara ya kwanza kuona wana Simba akijihusisha na uchangiaji wa damu. Nawe naamini kwamba sio mara ya kwanza wewe kuhusika kwenye shughuli kama hizi.
Yeah.
Utofauti wa msimu huu na misimu mingine pengine ni upi kwa mtazamaji ama mfuatiliaji ambaye yuko nyumbani anatamani kujua kuhusiana na hili?
Utofauti mimi naweza nikasema kwa sababu tu ya wahudumu ambao wanawakilisha zile damu zetu kwenye sehemu husika na zinafanyiwa takwimu na zinatangazwa. Kwa hiyo mimi nikisikia damu yangu inatangazwa kwamba imefika sehemu salama na inafanya kazi kwa baadhi ya ndugu zetu ambao ni wagonjwa, hiyo nadhani ndio elimu ambayo yenyewe itangaza. Na maana unaona safari hii tumekuwa tofauti kidogo. Hatujasubiria mpaka Ahmed Ally aje hapa semaji la CAF awepo na sisi ndio tufanye. Tunafanya kabla, naona hata nyinyi waandishi habari nadhani mmeitika kabla. Lakini kwa mwaka jana mwaka juzi ilikuwa anasubiria mpaka waandishi habari wawepo hapa ndio tayari Ahmed Ally awepo na waandishi habari anakuja na zoezi inaanza. Lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu waandishi habari wameelewa na sisi wana Simba tumekuwa waelewa. Zoezi limeendelea hata kabla Ahmed Ally haja. Ahmed Ally akija nadhani itakuwa ni kukamilisha tu. Kwa hiyo elimu ambayo tumeipata kupitia shirika la damu hili linatoa takwimu zetu tunazipata, basi tunajua damu yetu imefika salama, ndio maana tunarudia rudia. Kwa hiyo hilo mimi niwapongeze, lakini pia niwapongeze viongozi wa Simba, umeelewa, lakini pia nimpongeze bosi wa kitengo hiki cha Mo Foundation kwamba tayari tunajua nini ambacho kinaendelea, kwa sababu unapochangia damu unapata juisi ya Mo Energy, unapata maji masafi, na vile vile ukiwa hujanunua hujagia damu unaweza kununua pembeni juisi yako ya Mo Energy. Kwa hiyo hii Mo Foundation imekamilika kwa asilimia 100 na inaendelea zaidi. Mwakani tutaendelea kupata elimu zaidi ya hii, lakini kikubwa ni wa shirika hili kuweza kutuwakilishia damu yetu kwamba inafika sehemu salama, na wapokeaji hawa wanakuwa wako vizuri katika kukuelewesha na kukupa data. Akikuona kabisa una changamoto ya dawa anakuambia kabisa, unakaa pembeni, mwingine anaendelea. Kwa hiyo hilo mimi ndio nimeliona limeenda kuwa tofauti na miaka iliyopita.
Sawa. Hapo hapo kiwa tunazungumza hivyo, nina maana kwamba tunaizungumza pia Simba Day.
Yeah.
Simba Day ya msimu huu kilele kile. Tunafahamu kwamba watani wenu pia watakuwa na shughuli yenu ambayo itakuwa inatofautiana siku chache tu, kwa maana Simba Day ikitangulia siku mbili baadaye pia tunakuona siku nyingine pia ya watani wenu na yenyewe ikienda kufanyika. Katika Simba Day ya msimu, kitu gani ambacho wewe labda unatamani kukiona kikiwa kinafanyika kwenye taswira na picha ya tofauti zaidi ukilinganisha na Simba Day nyingine ambazo zimetangulia?
Simba Day hii sasa hivi mimi nahitaji kufanyika zaidi vitendo. Vitendo vile ambavyo viongozi wanavizungumza basi wavifanye. Wasiwe wanaongea vitu afu wavifanye. Kwa hiyo nahitaji mabadiliko ya Simba Day hii. Yaani kile ambacho wanakiongea viongozi basi wakifanye kwa vitendo tukione. Lakini pia watushirikishe zaidi sisi washabiki wa Simba na wanachama wa Simba katika Simba yetu, ili isizidi kutuacha mbali kwenye Simba Day hii inavyoelekea. Kama wanapotangaza wachezaji wa zamani, wanapotangaza viongozi wa zamani, basi wakumbuke na mashabiki nao kuna wale wa zamani na sisi tupo. Kwa hiyo pia watupe kipaumbele zaidi ili tuweze kuwa tofauti na Simba Day nyingine au na baadhi ya taasisi nyingine ambazo zinafanya matamasha haya. Hilo ndio mimi naliona zaidi. Watu waangalie, sio washabiki kwa jicho la tatu, sio watugaie hela, bali watushirikishe katika mambo mengi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Simba Sports. Huwa mara nyingi sana mshabiki wa Simba anahitaji kushirikishwa kwenye jambo lolote ambalo inahitaji Simba na anahitaji kuelekezwa. Huwa mara nyingi kama unavyojua mwandishi wa habari, tunataka vitu vya bure na Simba hatupendi. Tunapenda zaidi vitu vya kununua, hata ikiwa 2000, 3000 nanunua, lakini ishirikishwe. Na vile ambavyo viongozi wanavipanga kule wakivizungumza kwenye media, basi waje watuletee moja kwa moja hivyo hivyo, visiwe tofauti.
Sawa, hapo hapo kwa unazungumza, umezungumzia ushirikishwaji. Unadhani pengine kiwango cha ushirikishwaji kwa hivi sasa hakitoshi, kwa maana kwamba mashabiki wa klabu ya soka Simba, wanachama, namna ambavyo mnashirikishwa kwenye majambo yanayohusu klabu ni kama vile ushirikishwaji hautujitoshelezi bado?
Kwa 100% utoshelezi una asilimia kama 85. Kwa hiyo 15, kwa maana vipi? Inatakiwa viongozi wa Simba wajue Simba ni ya wanachama na wanachama wako kwenye matawi. Kwa hiyo wajisukume kuelekea wiki hizi za Simba Day kwenye mambo kama haya, watuletee baadhi ya taarifa kwenye matawi kwa barua, kwa kutuheshimu, ili sisi wanachama kwenye matawi yetu tuzidi kuhamasisha washabiki ambao sio wanachama, ili tujumuike kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nimeona baadhi ya matawi mengine hajashirikishwa kwa 100%, lakini kwa 85% wamejitahidi. Lakini mimi na imani kwa kauli hii nimewakumbusha ili watu waangalie sasa mwakani waweze kutoa taarifa za kibarua kwenye matawi yote ya wanachama ili tuweze kwenda pamoja. Inaposikia hatua kuna Karume Unstoppable, mpira wa maendeleo, kuna jambo linafanyika, basi tuweze kujumuika wanachama wote. Kwa hiyo viongozi wa Simba hilo ndio naomba tu watushirikishe kwa sahihi, lakini hapa sasa hivi wametushirikisha, lakini sio kwa 100%. Kuna baadhi ya matawi hayana nini, hayana taarifa. Kwa hiyo mimi naomba hilo
Sawa, umezungumza kuhusiana na heshima. Kuna namna ambavyo labda kuna jambo ambalo linakufanya wakati mwingine uhisi kama labda pengine hupati ile heshima ambayo unastahili ukiwa kama mwanachama ama shabiki, kwa maana kwamba umezungumza kwamba kuna namna ikifanyika itaonekana kwamba mnaheshimika zaidi. Kuna namna unajihisi kama vile haupati heshima unayostahili,
kwa 100%. Kuna sehemu mimi binafsi naiona heshima wanachama wa Simba hatupati kwenye matawi
yaani kwa maana kutoka kwenye club haiwapi heshima mnayostahili,
ya kwenye matawi. Umeelewa? Sababu tunajua toka zamani enzi ya kina Mzee Lage, umeelewa, kina Mzee Dalali walikuwa kwenye matawi ni sehemu yao mojawapo ya kuanzia jambo lolote la Simba Sports linaanzia kwenye matawi. Lakini sasa hivi nimeona baadhi ya viongozi kidogo wanakuwa wanafanya bila kuja huko kwenye matawi. Sijui wanaona kwamba matawi yako chochoroni, sijui wanaona matawi yako barabarani, kwa wanaona sio type yao kwa sababu Simba ilivyo sasa hivi. Bali mimi nawaomba warudi kule ili watuletee tu ile heshima ya wanachama wetu, ili na sisi tusiweze kuzodolewa na wenzetu wa Yanga mfano.
ili msijisikie kutengwa.
Ya tusiitie unyonge, kwa sababu mfano kama sasa hivi umeenda kwenye kuzindua jezi, ndio? Kabla jezi haijazinduliwa, tamko la live haijazinduliwa, tayari huku mnaruhusu wenye maduka wanauza. Sasa mtu akishanunua akija anapita akiwapitia nyie ambao mnaangalia live kuzinduzi wa jezi, sisi unaiona sasa pale mwanaanga anakuziaki na wewe unashindwa jinsi ya kumjibu, sababu ni kweli jezi hii hapa na kule tayari uongozi hujatamka kwamba tunazindua jezi, hawajaionyesha. Wewe mwenye duka wewe unauza kabla haijatangazwa na uongozi kwenye hafla ambayo imeandaliwa. Ukumbuke ile hafla tumetumia gharama nyingi kuingia kwa 250,000. Kwa hiyo tunasubiri kwanza iishe, ikishatolewa jezi hivi ndio maduka wauze. Kwa hiyo mwakani warekebishe engo hiyo waandishi wa viongozi wetu, au pia wanapoamua kuzungumza jambo liwe la pamoja, wasizungumze huyu anaongea hili anaongea hili, watakuwa wanatutenga. Wakawa wakijua kwamba wao wanaiongoza Simba kwa thamani kubwa na uwezo mkubwa, lakini pia bado kuna utamaduni wa hizi Simba na Yanga, lakini wasisahau kuwakabidhi kamati ya ufundi wachezaji wote wa Simba kwa mwaka huu, ili tusipate kisingizio msimu huu tukaenda kucheza ligi na mashindano mengine makubwa. Waishirikishe tu kamati ya ufundi ifanye yake, waikabidhi ili tuweze kuiombea, tuweze kuwabariki vijana wetu, tukafanye kazi. Unaweza kumuona Mpanzu alivyo, ni mchezaji mkubwa mzuri, lakini kwenye pichi ukashindwa kufanya yale mambo ambayo tunahitaji. Lakini pia hili ni mambo ambayo nimeona mimi kama Jabiri ya kiutamaduni, kama itawapendeza viongozi basi sio mbaya, kamati ya ufundi ifanye kazi yao.
Hapo hapo ulitaka kuniacha kidogo, kwa maana ulivyozungumza kamati ya ufundi nilikuwa nataka kuuliza kwamba ulikuwa unajaribu kumaanisha nini, lakini kama nimeanza kuipata picha hivi, unaamini kwamba bila kamati ya ufundi ambayo unaizungumza ni ngumu kwa Simba kupata matokeo chanya kama ambavyo mnatarajia msimu huu kuanza kurudisha mataji yenu?
Asante. Asiamini hilo, bali linasaidia katika zile 100%, 1% kwenye kamati ya ufundi wanahitajika wachezaji wakapikwa, na ndio maana unaona kila mwaka Simba wanaenda katika kuomba dua kuwakabidhi wachezaji kwa Mwenyezi Mungu na kuelekea ile tamaduni zetu za Simba ya kuiombea dua wachezaji. Kwa mimi nimetumia kama ya asili Umeona, kwenye kamati ya ufundi ili washikwe mmoja mkono mmoja mmoja na wazee, si ndio maana yake? Endapo mimi nitamshika mtu kama Sasabi mkono, atajua nimeshikwa na mzee Jabiri, kuna kitu, si ndio maana yake? Anandai mzee Jabiri anapokuja, kwa sababu mimi nitamwambia
Na nyie wazee huwa mna vitu nyie.
ya 100% tuna vitu, kwa sababu mimi nitamwambia hii toka Sunderland tunaiona hii timu, utamaduni upo. Kwa hiyo mimi nakuomba, nalipa kiingilio, nanunua tiketi, nanunua jezi, nakuomba mwanangu katumie nguvu zako zote kuipigania nembo ya nani? Nembo ya klabu ya Simba. Hilo tu linatosha, sio mambo mengine, kwa sababu Simba sasa hivi ina uwekezaji, Simba ni kubwa, Simba iko juu. Kwa hiyo ukienda katika tamaduni sana, watu wengi wanakuwa hawafanyaje? Hawakuelewi, lakini uhalisia wa mtu hauachwi. Ndio maana tukaweka Simba nguvu moja, ubao ubwela inaendelea kutumika msimu huu. Tuiombee Mungu ije ituletee matunda zaidi na sisi tufurahi. Na mimi nakuhakikishia kama viongozi watafanya hivyo, watakabidhi kamati ya ufundi na wazee, tutaamua kuwashika mkono wachezaji. Mwaka huu Yanga hachukui kombe lolote, makombe tu tunachukua wenyewe na mwaka huu kama watafanya hivyo viongozi,
Sema? Yaani watafanyaje?
watatuletea wachezaji wetu washike mikono sisi. Si ndio maana yake sisi wazee tukiwashika mkono tukiwaambia mwaka huu nendeni mkacheze tuwabariki, kamati ya ufundi ikifanya kazi yake. Mimi nina imani Yanga mwaka huu achukui kombe lolote hata la mbuzi. Yote narudi Msimbazi. Kwa 100% nimeliona hilo. Ya mimi kama Jabiri nasema.
Na wasipowaleta?
Wasipoleta pia kuna mteka asilimia za kuweza kufanya kuchukua makombe yote. Lakini kwa watakapowaleta mimi nimeweka 100. Wasipoleta nitaweka asilimia kama 85. 15 pia inaweza ikafanya kazi.
Sawa. Wanasema pengine kuna uwezekano mkubwa vita ya nafasi ya pili inaweza ikawa kubwa zaidi msimu huu kwa kuangalia namna ambavyo Singida Black Stars wamesajili, Azam FC wamesajili, Simba wenyewe, lakini pia bingwa mtetezi unaweza kumzungumza. Wanasema ni kama vita ya nafasi ya pili ndio inaweza ikawa kubwa zaidi pengine kuliko vita ya ubingwa. Hii unalipokea vipi?
Kusema la kweli, kwa aina ya vilabu ambavyo nimeviona vya Tanzania bara vilivyosajili, hiyo vita kweli inaweza ikawa hivyo kwa 100%. Lakini sasa kuna herufi moja ambayo ni ndogo sana, watu wengi haifuatilii. Hii herufi sasa, wakati vilabu vinajiandaa sasa kusajili na kwenda mazoezini, je, sasa na TFF nao kamati yao waamuzi